Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie moja kwa moja katika taarifa hii hapa. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pale nchini Ureno kwamba maelfu ya waandamanaji wamepinga uhamiaji haramu. Maelfu ya waandamanaji wakipeperusha bendera ya Ureno pamoja na kuimba wimbo wa taifa ambao walikusanyika katika mji wa Lisbon siku ya jana Jumapili kuonyesha ghadhabu yao kwa uhamiaji haramu na usiodhibitiwa. Waandamanaji ambao wamebeba mabango wakitaka kumalizika kabisa kwa uhamiaji mkubwa, kufukuzwa nchini kwa wahamiaji wasio na nyaraka halali. Maandamano hayo yameitishwa na chama cha upinzani cha Chega chenye msimamo katika mlengo wa kulia ambacho ni cha tatu kwa ukubwa nchini humo. Mbunge wa chama hicho Luis amesema kwamba Ureno pamoja na mataifa mengine ya Ulaya yameshindwa kabisa kudhibiti wimbi la wahamiaji, hali ambayo imezua wasiwasi wa ukosefu pamoja na usalama kwa sababu hatujui historia yao. Amesema kuwa taifa la Ulaya kwamba halina uwezo wa kutosha kabisa kushughulikia uhamiaji ambao wakati mwingine wanalazimika kuishi mitaani huku baadhi wakitumbukia katika uhalifu. Miongoni mwa waandamanaji alikuwemo kiongozi wa chama hicho Andrew Ventrazzei. Anasema chama chake kimegeuza viti vyake kwa zaidi ya mara 4 kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Russia kumtembelea rais mpya wa Irani mjini Tehrani. Wamesema kwamba Russia imetangaza siku ya jana kwamba waziri wake mkuu atakutana na rais wa Irani Masoud Pezeshkian nchini Irani mjini Teherani siku ya leo. Tangazo hilo limekuja wakati Russia ikilani Israeli kwa mauaji ya kisiasa ya kiongozi wa Hezbollah Hassani mjini Beiruti. Wanasema kiongozi huyo atakuwa na mazungumzo pamoja na Pezeshkian pamoja na makamu wa rais Mohamed Reza. Taarifa ya serikali imesema hivyo. Mkutano wao unatarajiwa kujadili ushirikiano wa Russia pamoja na Irani katika biashara, anakuambia biashara za uchumi pamoja na utamaduni pamoja na masuala ya kibinadamu. Wanasema mataifa ya magharibi yanaishutumu Irani kwa kuipatia Moscow silaha pamoja na droni kwenye vita vyake pamoja na Ukraini, suala ambalo Tehran imelikanusha. Pezeshkian pia amepangiwa kufanya mazungumzo pamoja na rais wa Russia Putin wakati wa ziara yake nchini Russia mwezi ujao kwenye mkutano wa BRICS. Wanasema baada ya kuondoka Irani, waziri mkuu wa Russia atahudhuria mkutano wa uchumi wa Eurasia siku ya Jumanne kesho nchini Armenia. Russia mara nyingi anasema kwamba huiona umoja wa kiuchumi wa Eurasia EEU kama ni mbadala wa makundi ya kisiasa ya kiuchumi ya magharibi. Na pia penzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba takribani watu 129 wamefariki pale Nepal baada ya kufunikwa na maporomoko ya ardhi. Anasema kwamba waokoaji nchini Nepal wamepata dazeni ya miili ya watu kutoka katika mabasi pamoja na magari mengine ambayo yalifunikwa kutokana na maporomoko ya ardhi karibu na mji mkuu wa nchi hiyo. Idadi ya vifo kutokana na mafuriko nchini Nepal imeongezeka na kufikia watu 129 huku dazeni wakiwa hawajulikani walipo. Hali ya hewa imekuwa ni bora kiasi siku ya leo baada ya mvua ya siku tatu pamoja na shughuli za uokoaji kuendelea. Usafiri kuingia na kutoka katika nchi hiyo umeathirika baada ya barabara kuu tatu ambazo zinaingia mjini humo kufungwa na maporomoko ya ardhi. Serikali imeamrisha shule pamoja na vyuo kufungwa kote nchini Nepal kwa muda wa siku tatu. Hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Nepal, mpenzi mtazamaji, Marekani tunaambiwa kwamba kimbunga Helene kimesababisha uharibifu mkubwa kabisa kusini mashariki mwa Marekani. Majimbo ya kusini mashariki mwa Marekani yameendelea kukabiliana na vifo pamoja na ukosefu wa vifaa muhimu kwenye maeneo ya ndani, huku nyumba zikiharibiwa kutokana na kimbunga Helene ambacho maafisa wamesema kwamba kitakuwa na athari kubwa. Gavana wa North Carolina Roy Cooper amesema siku ya jana Jumapili kwamba idadi ya vifo kwenye jimbo hilo imefikia 11 wakati ikitarajiwa kuongezeka, huku timu ya uokoaji anakuambia zikijitahidi kufika katika maeneo ya ndani kabisa ambayo yamekumbwa na mafuriko pamoja na kuharibika na kwa miundombinu kama barabara. Jimbo la Florida na hasa kwenye kaunti ya Big Bend Anakuambia wakazi wameripotiwa kupoteza karibia kila kitu, huku asilimia 97 wakiwa hawana umeme kutokana na kimbunga hicho. Rais wa Marekani Joe Biden siku ya leo amesema kuwa uharibifu wa kimbunga Helene umekuwa ni mkubwa, huku akiahidi msaada wa serikali kuu kwenye majimbo ambayo yameathiriwa. Helene ni kimbunga cha 8 kutoka katika bahari ya Atlantic kupiga Marekani kwenye msimu huu wa vimbunga ulioanza mwezi Juni. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba Taiwan imejihadhari kufuatia jaribio la kombora la China. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema kwamba usalama wa maendeleo katika eneo la Indo-Pacific yamehusiana na maendeleo ya dunia pamoja na vitendo vyovyote ambavyo vinatishia na kuleta uchochezi ambavyo vinavuruga uthabiti kabisa katika ukanda huo. Taiwan imesema kwamba iko katika hali ya juu kabisa ya tahadhari baada ya kubaini ufyatuaji kadhaa wa makombora katika upande wa China bara siku chache tu baada ya serikali mjini Beijing kufanya jaribio la kombora la masafa marefu ambalo linaweza kuvuka bara moja mpaka jingine. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema kwamba imedungua ufyatuaji huo wa makombora na kitengo cha ufyatuaji wa makombora cha China pamoja na jeshi katika mikoa ya maeneo ya ndani kabisa ya Mongolia pamoja na Gansu pamoja na Xinjiang kuanzia saa 1 kasoro dakika 10 siku ya jana. China ilifanya jaribio la kombora la masafa marefu siku ya Jumatano wiki iliyopita, ilifyatua katika bahari ya Pasifiki katika jaribio lake la kwanza kabisa la aina hiyo. Na kule nchini Urusi tunaambiwa kwamba Urusi imeshambulia kwa makombora katika mkoa wa Zaporizhia. Wanasema vikosi vya Urusi vimeshambulia mji wa Zaporizhia nchini Ukraine kwa makombora usiku wa kuamkia leo hii na kujeruhi takribani watu 16. Miundombinu kadhaa imeharibiwa ikiwemo majengo pamoja na makazi, biashara pamoja na njia za reli. Gavana katika jimbo hilo amesema kwamba Urusi imeshambulia wilaya tatu katika mkoa huo kwa kutumia jumla ya mabomu 13 na kuongeza kuwa miongoni mwa watu ambao wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo mabaya ni pamoja na watoto wawili. Rais wa Ukraine Zelensky kupitia mtandao wa Telegram amechapisha picha ambazo zimeonyesha athari ya mashambulizi katika mkoa huo wa kimkakati na kuonyesha juhudi za uokoaji pamoja na manusura zikiendelea. Hata hivyo, Moscow haijazungumzia mara moja shambulio hilo. Na kinachoendelea kule nchini Pakistani pia tunaambiwa wafanyakazi 7 wameuawa kusini magharibi mwa nchi hiyo. Wafanyakazi anakuambia vibarua 7 wameuliwa nchini Pakistani na kumekuwa na ongezeko la mashambulizi ya wanamgambo katika mpaka wa Pakistani tangu serikali ya Taliban iliporejea madarakani katika nchi jirani ya Afghanistan mwaka wa 2021. Polisi nchini Pakistan imesema kwamba wafanyakazi 7 wa vibarua wamepigwa risasi na kuuliwa kusini magharibi mwa nchi hiyo katika eneo ambako machafuko ya kikabila yanafanywa na wanamgambo. Anasema kwamba wafanyakazi hao walikuwa wamehamia katika mkoa wa Bolis kwenda kufanya kazi kutokea katika mkoa wa Punjabi. Wanakuambia walishambuliwa katika wilaya ya Pangras wakati wa usiku. Kamanda wa jeshi la polisi katika eneo hilo, makao yake katika mji mkuu wa Katese, Jan Asli, amethibitisha wafanyakazi hao 7 wameuawa na mwingine mmoja kujeruhiwa. Kiongozi huyo Balochistani ndio mkoa masikini kabisa nchini Pakistani licha ya kuwa na rasilimali nyingi ambazo bado hazijaanza kutumiwa, ambako makundi ya wapiganaji ambao wanapigania kujitenga wamekuwa wakiwashambulia maafisa wa ulinzi pamoja na raia wa Pakistani kutoka katika mikoa ya jirani.